Na ukiangalia utaona ya kwamba alitoka jangwani akakuja kupigana na Goliathu kutoka kule jangwani, mtu ambaye alikuwa analisha kondoo na alishinda, sijui nitahitaji Kegodha, praise God. Komeo, praise God. Ni ukweli ni komeo. Unajua watu wanaitanga kigodha. Praise God. Hiyo vijana yenye wanaekanga mawe, wanagonga eh? Okay, ya basi. Hiyo ndio jina sasa. Tukiwa shule tulikuwa tunaita pea. Sasa hiyo ndio Daudi aliyoshinda Goliathi nayo na pia mawe. Na usisahau huyu mtu akiwa jangwani hakuwa na mtu ambaye alimfuatilia, lakini ni kusema alikuwa na experience na alikuwa na ujuzi. Kwa hivyo hata wakati alikuja kupigana na Goliathu hakuwa anafanya kwa imani, ni mtu alikuwa amezoea. Na neno ambalo nataka tuanze nalo ni neno ambalo nilisoma Proverbs 22 verse 29, kwa sababu narudi pale tena kwa mtu aliye na ujuzi na experience atasimama mbele ya wakuu, lakini sio watu hivi hivi. Wacheni pia nirudishie hiyo na nikasomewe. Pastor Peterson, tafadhali utanisaidia kusoma Proverbs 22 verse 29, nitaanzia hapo.
Do you see someone skilled in their work? They will serve before kings. They will not serve before officials of low rank.
Amen. Ati ya kwamba unamuona mtu aliye na ujuzi na aliye na ustadi na aliye na ujuzi, huyu mtu atasimama mbele ya wakuu, lakini sio watu ambao sio wakuu. Nikiangalia skill inamaanisha ustadi. Ustadi ni mtu ambaye amesomea kitu zaidi, na ukiangalia experience ni ujuzi. Mtu aliye na experience ni mtu aliye na ujuzi, na mtu aliye na skill ni mtu aliye na ustadi. Ustadi ni mtu ambaye amesoma sana kitu fulani hadi amehitimu. Amehitimu katika hicho ambacho alisomea. Na ndio Biblia inasema unamwona mtu aliye skillful na mtu aliye na experience. Ukienda kuandikwa kazi katika kampuni, unasikianga wanasema wanataka mtu aliye na experience na mtu skillful. Hata nikawaambia nyakati ambazo tuko, hauwezi kuwa mtu bora, huwezi kuwa mtu mkuu bila kuwa mtu aliye na ustadi na mtu aliye na maarifa ama ujuzi wa juu. Kwa sababu hata dunia inatafuta watu walio wakuu na walio na maarifa. Haichukui watu tu hivi hivi. Angalia mpaka kampuni ya soda ambayo imeenea ulimwengu kote, kwa sababu ni kila kona kampuni ambayo ni ya soda. Ukitafuta hakuna kampuni ingine aliyeanzilisha. Ukifanya utafiti utaona ya kwamba aliyeanzilisha soda, wao wanaishi na wazao na uzao wao, na hakuna mtu anayejua ujuzi wanaotumia kutengeneza soda. Na kuna wakati kulikuwa na soda ambazo zilikuwa, sijui nani walikuwa wameanza kutengeneza, na ninakumbuka walikuwa wanaziuza bei rahisi, mpaka siku moja tukanunua, sikumbuki hiyo jina, lakini kuna siku kuliingia soda katika maduka, zilikuwa zina taste vibaya sana, kwa sababu si kama soda hizi zingine, kwa sababu mtu aliyetengeneza hizi soda ana ujuzi wa juu, kwa sababu ujuzi ni kitu ambacho ni revelation yako, ni Kichwa yako ni kitu ambayo ni secret ambayo inakuinua kukuwa mtu aliye na utofauti. Kwa hivyo ukiangalia watu, mtu huyu tuwe tunaambiwa maana ni mzungu, yeye hukunia hiyo kampuni na vizazi na vizazi. Hiyo ni siri yao ambao wako nayo, na hawawezi kukwambia vile wanavyotengeneza soda, kwa sababu kama kungekuwa na mtu ambaye ako na ule ujuzi, soda zingekuwa nyingi na kampuni nyingi, lakini ni huyo tu ndiye anayetengeneza. Na soda, niambie, zinakunywa na watu wangapi? Hao ni watu ambao ni billionaires kwa sababu ya ujuzi ambao wako nao. Kwa hivyo ujuzi utakuinua kuwa mtu mkuu, ujuzi utakufanikisha, ujuzi utakufanya kuwa mtu wa kipekee, kwa sababu David alitoka kuwa mlinda kondoo ama mchungaji kwa sababu ya ujuzi aliyokuwa nao huko jangwani, kwa sababu alizoea. Ninaona alikuwa na mazoea ya anapolisha kondoo kule jangwani. Huyu mtu alizoea kuchukua fea hiyo kigodha. Alikuwa, unajua jangwani kuna hizi tu ndege, jangwani pia kuna rivers, kwa sababu Biblia inasema alichukua yale mawe ambayo yalikuwa katika mito. Kwa hivyo alikuwa anachukua mawe anatupia ndege, maana huko tu jangwani ni ndege, jangwani hakuna watu, jangwani ako peke yake, alizoea. Na pia ninamwona kama mchungaji wa kondoo ambao watu wanachunga ng'ombe ama kondoo. Hao watu mara nyingi huwa wanarusha mawe kwa sababu kondoo zinasumbua sana. Hata ukiona mchungaji ako na mti na ana mawe pia. Tuko pamoja? Mmeona nyumbani hawa watu? Mimi huwa nilikuwa ninaona kule nyumbani kwetu, hata my brothers wakiambiwa walishe ng'ombe za maishosho na hata mbuzi, utaona wakitupa mawe na pia hawakosi mti. Kwa hivyo David alikuwa na mawe na alikuwa na ule mti wa kuchunga kondoo, na hizo vitu ndivyo vilimfanya kuwa mkuu. Hakuchukia vitu vyake vya vita. Hata wakati alikuja, alitumwa na baba yake akaangalie ndugu zake vile wanavyoendelea. 1 Samuel 17 verse 1. Hapo ndipo alipigana na Goliathi. Alitumwa tu kuwajulia hali na kuwapelekea chakula. Ukisoma yote utaona. Na Biblia inasema David alikuwa mtu mwaminifu sana na mtu ambaye anafanya kazi yake na umakinifu, kwa sababu wakati alipotumwa na baba yake, ukiingia Second Samuel utaona vile huyu mtu alivyokuwa makinifu na mwaminifu. Utaona ya kwamba alipotumwa na baba yake kupeleka chakula kwa ndugu zake, Biblia inasema aliwaachia kondoo ambao alikuwa anawachunga mchungaji mwingine, na aliacha wakiwa sawa. Na asubuhi ya leo apostle alikuwa anauliza jambo moja. Wakati unaambiwa ukuje priest, na akanena na waimbaji wetu, na usirespond ama usiseme sitakuwepo, inaonekana hauaminiki, inaonekana hauna roho wa ubora, kwa sababu lazima useme sitakuwepo ama nitakuja, kwa sababu Biblia inasema Daudi alipotumwa aliacha mchungaji mwingine na kondoo, kwa sababu ile kazi ilikuwa ni kazi yake. Alikuwa mtu mwaminifu. Hakusema babake amemtuma aache kondoo aondoke apelekee ndugu zake chakula. Biblia inasema ya kwamba aliwaacha wakiwa sawa, kwa sababu kazi ilikuwa yake. Ninajiuliza kama David angewaacha tu hivyo, hakuna mtu angejua, kwa sababu jangwani hakuna mtu ambaye alikuwa anamfuatilia.
Nasema Mungu akikuthibitisha, hakuna atakaye kushusha, kwa sababu promotion inatoka kwa Mungu, lakini ni lazima uhitimu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba, hebu tuingie katika 2 Samuel verse 5, chapter 5, 2 Samuel chapter 5 verse 1. Usikie vile Daudi alivyokuwa mwaminifu. Kabla awe mfalme alipigana na akamshinda Goliathu mpaka ikanakiliwa. Na nikawaambia katika ufalme kuna rekodi. Usifikiri jambo unayoifanya itapotelea hivyo. Hebu tusome tuone. Ningetaka Pastor Peterson ukanisomee tafadhali.
All the tribes of Israel came to David at Hebron and said, We are your own flesh and blood. In the past, while Saul was king over us, you are the one who led Israel on their military campaigns.
Amen.
And the Lord said to you, 'You will shepherd my people Israel, and you will become their ruler.'
Amen. Praise God. Hebu sikia, niliwaambia ufalme uko na record. Kuna kilio, kuna vitabu. Kwa sababu wakati Daudi alipigana na Goliathu hakuwa mfalme, alikuwa ametumwa na baba yake kuangalia ndugu zake. Na Biblia inasema aliacha kondoo kwa uaminifu na akawaachia mchungaji mwingine, lakini alipofika akakuta hii vita ni vita kidogo, maana huyu mtu alikuwa na ujuzi na alikuwa na ustadi. Huyu mtu nilikuwa naona ya kwamba Daudi ni mtu alizoea kurusha mawe, akajua mimi nikirusha mawe hivi nitagonga mtu. Sio jambo tu ati ya kwamba alikuja tu akakuta Goliathi akasema nitamrushia mawe kwa imani. Alizoea, alikuwa na experience. Kwa sababu utaona Mungu aliponena kuhusu David alisema, nimemwona mtu aliye na moyo wangu, mtu ambaye ni skillful, mtu ambaye ana umakinifu. Kwa hivyo Mungu alitarajia mtu aliye na ujuzi, na akaambia Sauli, nimempata mtu beta kukuliko. Na nikawaambia juzi, Mungu hatazami upako peke yake, kwa sababu hata Samson alikuwa anointed, lakini hakuwa na character, na alimalizwa maana hakuwa na tabia. Kwa hivyo upako hautoshi peke yake, na ndiposa Mungu aliponena kuhusu David alisema ya kwamba nimemwona mtu aliye na moyo wangu, mtu aliye na ustadi, mtu aliye na ujuzi. Kwa hivyo upako hautoshi peke yake. Kuokoka na kupakwa haitoshi tu. Ukisoma katika I think ni Ezekiel ama Kwa hivyo lazima tuwe na ujuzi, lazima tuwe na ustadi. David alikuwa ametumia mawe, alikuwa ametumia hizo vitu. Utaona ya kwamba wakati alivikwa mavazi, mtaenda kanisa, sitaki kurudi kwa haya maandiko, ni First Samuel 17 yote kile ninanena nanena katika First Samuel verse 17, usome yote kile ninachonena, ya kwamba wakati Daudi alisema atapigana na Goliathi, Saul akiwa mfalme alimwambia, ai, wewe ni kijana mdogo sana, hauwezi kupigana na huyu mtu, ako na experience. Daudi akamwambia hivi, mimi nilipokuwa ninachunga kondoo za baba yangu, mimi nilipigana na simba na duba pia. Huyu ni mtu anamaanisha kuna experience. Huyu ni mtu ambaye anajua atashinda, sio kubahatisha. Huyu mtu alikuwa amepigana, alijua kama nilipigana na simba na duba kule jangwani, nitaweza kupiga huyu. Kwa hivyo hakubahatisha kanisa, hakufanya tu kwa imani, ni mtu ako na experience. Yeye alijibu Saul akamwambia hivyo ya kwamba mimi nilipigana na nikakataza, hakuna kondoo iliyokuliwa wakati wa lile. Alishindania hizo kondoo, Mungu akamwapprove kule jangwani. Pahali hakufuatiliwa na mtu yeyote, pahali baba yake hakujua kile anachofanya, maana angelala jangwani na alikuwa kijana mdogo, lakini alikuwa na ujuzi na ustadi wa juu, na ule ujuzi na ustadi ndio ulimleta kuwa mfalme. Maana Biblia inasema ya kwamba Saul akamwambia ya kwamba vaa vitu vyangu vya vita, na David akavalishwa. Lakini napenda vile Daudi alivyosema, akasema ya kwamba mimi sina ujuzi wa mavazi haya na vitu hivi ambazo nimevalishwa, na usisahau ni vitu vya vita. Kulikuwa na kila kitu cha kupigana vita cha mfalme. Akasema mimi I'm not used of, yaani mimi sijazoea. Unajua kile hujazoea kufanya hauwezi kuwa bora. Kile umezoea kufanya na ufanye na ujuzi na ufanye na umakinifu na ustadi zaidi, hicho ndicho kitakuinua. Huwezi fanya kile hujazoea kufanya. Na akaambia Sauli, sijazoea mavazi kama haya. Yeye alizoea hiyo kea, alizoea mawe, alizoea vitu rahisi, lakini hata kama ni vitu vinaonekana bure, hizi vitu alikuwa skillful, alikuwa na ujuzi. Na ndiposa nilisema haijalishi uko wapi kanisani, ama wewe ni usher. Niliwaambia ushering inaweza kukutoa huko ikufanye mtu mkuu. Na nikawatajia rafiki yangu ambaye anatembea mataifa ya nje, ambaye alikuwa anaserve kama vile tunavyosaviwa maji hapa, na huyo mama angetoa pesa zake, hakuitisha kanisa. Nisikie roho ya ubora ni nini? Ni sacrifice, ni uaminifu, ni ya kwamba ni huduma. Yeye alikuwa ananunua vyombo vya bei kali, zikiletwa watu wanasema hizo vyombo zimenunuliwa wapi? Vile anavyosahau maji, vile anavyofanya kanisa ingesuka, watu walikuwa wanasema hizi vitu huwa zinanunuliwa wapi? Na ni huyo mama alikuwa ananunua. Kila kitu alichokuwa akifanya kilikuwa na utofauti mkubwa sana. Siku moja kuna mtu wa PCA alikuja kanisani kwetu, na alipoona vile huyu mama alivyokuwa akiserve, alinotice huyo mama peke yake, hata haku notice praise and worship, hata wengine, hata mahubiri, alinotice service ambayo ni ya maji ya wachungaji. Na akarudi tena akasema aliona Mama Winnie akiserve, na akaona huwa anafanya anaserve na level ya juu sana huyo mama, na akasema Wakati wa food. Praise God. Wangapi wameenda Fem haki wa approve vile nasema? Mtu ameenda kwa evangelist wa elimu pale Karen. Kusema ukweli, wale watu wanapikanga food, watu wakikuta imeisha wanatukanana kabisa, kwa sababu chakula yao iko juu kuliko hata Hilton Hotel. Wazungu wakiingia wenye huwa na host wanasemanga hawajaona chakula ambazo ziko huko. Mimi nimekula mara nyingi, maana familia yetu wako partners, wako jikoni huko, kwa hivyo ninajua kile nasema. Ukikula mchele ya huko utaishi kukula hiyo mchele, ukikula kideri ya huko ama uji ya Fem. Sijaona watu walio na ujuzi wa juu katika kupika kama Fem. Kwa hivyo hata kupika hamujafika Fame bado, mnapikanga vizuri, lakini lazima mtafute zaidi, mseme ya kwamba tunatafuta ujuzi wa juu. Unajua huo ujuzi ndio minister wengine, mtu tu ataingia tu hapo wakati wako aseme akini nani hawa wanapika hivi jameni, utapata nafasi tu, usitazame nyuma yako. Mara nyingi huwa ninaona watu ambao wanapika jikoni. Hebu niambie, watu wanapika jikoni huwa wazungu hawa wakija conference wanasema wanataka kuappreciate watu wa jikoni kwa sababu ya chakula ambazo wanapika. Ni kusema hawa watu wana ujuzi wa juu sana, kwa sababu huwezi kuwa na ujuzi na ubaki chini, huo ni uongo. Lazima jina lako litajulikana, lazima utainuka baba. Chochote unachokifanya kifanye na ujuzi ambao huwezi fikiwa na mtu yeyote, kwa sababu ndicho kitakuinua. Nikasema kama ni kutoa, utoe mpaka tuseme ni ukweli, kweli ametoa. Kazi yote uliyopewa na Mungu lazima ujue utaifanya na ujuzi mgani. Haubadilishi hiyo kazi, hiyo hiyo. Niulize jambo moja. Hawa watu wakiambiwa watoe nguo zao zote, si mnaona kwa TV? Ama ni mimi naonanga wanafanyanga hivi? Ai kanisa, hapana, niko peke yangu. Nauliza, hawa watu wanaimba bila mavazi yao na hawajali kwa televisheni, wanafanya vituko ambazo wewe huwezi, mpaka wanajulikana hawa wako hivi. Hiyo inawainua kwa wickedness. Lakini wewe kwa ufalme, ni nini hiki unafanya kilicho na utofauti kitakacho kutoa chini kikuweke mahali pa juu? Kwa sababu unahitaji kufanya kitu ambacho kina utofauti. Mimi najichallenge kabisa, kwa sababu kupitia mwito wangu ndio nitainuka. Mungu aliyenena ya kwamba mtu ataenda mataifa, yeye amenena na amekuachia ujue vile utaenda mataifa. Mataifa, ukisikia watu ambao wanahudumu mataifa, sio watu wa mchezo, hao ndio watu tunasikiliza. Huwa najiuliza naenda mataifa kufanya nini? Unajua ni vizuri kujiuliza, napeleka nini nations? Umejiuliza napeleka nini? Utakuwa international singer, unapeleka nini? Si tunawasikiliza kutoka nje. Mimi nasikiliza kutoka kule, lakini tunaambiwa tunapeleka huku. Lazima tuwe na kitu kingine kilicho juu. Nikasema hata kanisa letu lazima liwe na ubora, mengine hata si ni ubora kwa kila kitu ambacho tunafanya, lazima tuwe na ubora. Tunaweza aminia mtu fulani Alijua amefanya zaidi, na alijua atatumia tu ile mawe ambayo amezoea jambo, na hakumiss, na akaangusha jitu lile, kwa sababu si kwa imani, ni mtu alizoea kufanya vile. Kile umezoea kufanya na kuwa na ujuzi zaidi, ustadi zaidi, kitazidi kukuinua juu. Wewe ndiye utakayepeleka huduma yako next level, sio Mungu. Huduma yako ni wewe inangojea. Hata kwa maombi, niliambia maombezi ni sisi. Kama unaonanga ya kwamba kila pahali watu wanachukia maombi sana, na kama kuna department ambayo watu waonangi kama inaweza kukua ama kuwa kitu, ni department ya intercessory, kwa sababu tumezoea jambo moja, lakini tunazidi kuambia Mungu tunataka kuwa na ubora, tunataka kuwa watu walio na utofauti, tunatazamia level mpya. Mimi sipendi kuzidi kufanya kitu kimoja, ninachokanga haraka. Ninaambia Mungu nifungue macho yangu, nionyeshe, nipe ujuzi katika maombi haya, kwa sababu nikiishi tu ni intercessor, intercessor, tunaomba tu kama kawaida, vitu zitapita tu. Lazima tuwe na ujuzi pia katika uombezi. Na sidhani unaweza kuwa mtu bora kama uko committed. Kama huna commitment kwa kile unafanya, wewe tuaminiwa, huwezi kuwa mtu bora. Ati ya kwamba unafanya leo, kesho unaacha. Lazima ufanye kila siku. Watu unasikia kwamba ati practice make perfect. The more unafanya ile kitu umezoea, unazidi kuwa perfect. Na pia unapokuwa perfect, pia unaomba Mungu akupe ujuzi katika lile jambo ambalo unalifanya, kwa sababu ule ujuzi ndio utakuinua. A revelation. Kuna mchungaji ambaye alikuwa anasema ya kwamba you need a revelation kuingia next level yako, sio pesa, ni ufunuo. Ni ufunuo tu unahitaji. Kuna kitu utajua na kitabadilisha maisha yako. Watu wako na pesa lakini hawana ideas. Watu hawana ideas. Wacha nikuambie, hata saizi unaweza pewa pesa ulizwe, nikikupatia milioni 5 sahi, ni kazi gani utakayoifanya ambayo italeta faida? Unaweza kuwa na hiyo idea kweli? Sio wengi wanaweza kuwa na hiyo idea. Ideas ni expensive. Hata Biblia inasema siri zangu, siri, kuna siri mpaka kwa ufalme. Mimi nimekuwa nikiambia Mungu nifunulie siri. Hata ufalme uko na siri. Tumeokoka lakini kuna secret. Hatuna hizi siri. Anasema siri ziko na wanaoniogopa. Kwa hivyo hata tuokoke, kuna siri hatuna. Watu walioinuka wana siri za ufalme. Kuna siri lazima tupate, tutoke kiwango hiki tuinuke kiwango kingine. Na hizi siri ziko na nani? Na Mungu. Mimi nimekuwa nikiambia Mungu, nataka siri zako, nataka ufunuo mpya. Sitaki kufanya mambo kwa ukawaida, ninachoka na tena hainisaidii, hainifaidi. Kama mti ambao Musa alitumia haukuwa unafanya miujiza, ungemsaidia na nini? Na huo mti ndio ambao alikuwa amepatiwa, lakini mti huu ulikuwa mti wa juu zaidi. Kile uko nacho hautabadilishiwa.
Na ukienda huko nje ama kwa clubs, ni vigumu sana kutoa generation yetu huko. Ukisikiliza nyimbo ambazo ziliimbwa na waimbaji wa kitambo na wakakufa, sitaki kuwataja, maana huwa zinatuma mtu alie. Hata wewe ukisikiliza hizo nyimbo, wakina Bob Marley, wao watu wameimba nyimbo ambazo unalianga ukisikia, ama ni mimi huwa zinaniguza tu. Hizo nyimbo si za mchezo, hizo nyimbo zimeacha maka, na hawa watu wamelala. Huwa nasikiliza maneno ambao wanainena, naambia Mungu nitaimba mpaka nachukia.